Profesa J wa Mitulinga wanamuita mi mkali wa rhymes, alikuwa maeneo haya. Eh bwana, iko poa. Eh bwana, poa. Kinondoni wala wala wala. Chadema wala wala wala. Ukawa wala wala wala. Salum Mwalimu naibu katibu wela wela wela. Mimi simuiti naibu katibu mkuu, mimi namuita mbunge anayesubiri kuapishwa, au mnasemaje? Wanaosema ndio, punga mikono yako ya.
Tunaombeni sana kina mama, kina baba, tujitokeze, twende nyumba kwa nyumba tukafanye kampeni, tuhakikishe tunarudisha jembe ndani ya bunge. Wangapi watampa ndugu yetu Salum Mwalimu tarehe 17? Ndugu zangu, nataka niwaambieni, CCM imeamua kufanya biashara. Leo tunaingia kwenye uchaguzi. Tume ya uchaguzi imesema uchaguzi mmoja wa mbunge unatumia shilingi bilioni 1. Kwa hivyo ndugu zangu, bilioni 1 ingeweza kujenga madarasa 14, ingeweza kujenga nyumba za walimu 20 kwa milioni 20 20.
Mzao wanasema iliwahi kutokea kule Zanzibar, jimbo la Mji Mkongwe, walimnunua Mheshimiwa Salum Msabaha, mnakumbuka eh? Sawa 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 sawa. Walipomnunua Msabaha, CCM wakachukua na Zanzibar nzima, wakabeba na wabara, polisi wote wakazungumka pale Mtendeni, polisi wote Mji Mkongwe. Lakini je, walichukua hakuchukua? Walituweza hakutuweza? Kinondoni inakuwaje?
Ili muweze kutekeleza mambo mema kwa wananchi wa halmashauri yenu. Wewe unahama, unahama, unakwenda wapi? Alafu unavyotenda mambo ya aibu, unakuja tena eti kugombea, uombe tena nafasi hiyo hiyo. Hayo ni matusi kwa wananchi waliokuchagua. Nasema Mtulia na genge lake, Mtulia na genge lake waache kutukana Watanzania, waache kudharau Watanzania, waache kuchezea fedha zetu. Hizi fedha zingekuwa na kazi zingine nyingi, zingejenga barabara. Bahati mbaya Watanzania wanafikiri fedha ni za serikali. Fedha ni kodi zetu. Hizi fedha zingeliweza kwenda kwenye sekta ya elimu, zingeliweza kwenda kwenye sekta ya afya, zingeliweza kwenda kwenye barabara, zingeweza kwenda kwenye mahali popote, maji na kadhalika, kwa faida ya nyinyi watu wa Kinondoni.
Amesoma, yuko imara, anayewakilisha muungano wetu, ana uwezo wa kufanya kazi. Hao wanaomtuhumu kwamba sio raia wameishiwa hoja. Mimi nawaambieni ni kijana safi, nimefanya naye kazi kwenye chama, nimezunguka naye nchi nzima, ana upeo wa hali ya juu sana. Kwa hiyo kazi anayokuomba, hebu mgeukie mwenzako, mpe mkono, mwambie Lowassa anakuomba kura ya Salum Mwalimu. Peoples! Peoples! Wangapi watampa kura Salum Mwalimu? Hapana, nataka kuona mikono itasenyosha ni mchawi. Vijana msilale, lale, lale, vijana msilale, bado mapambano.
Kawa tunarudi kwenye nini? Kwenye uchaguzi. Viongozi wangu, niwashukuru sana kwa kuzungumza na watu wa Kinondoni. Mambo mengi ya kuzungumza kwa sababu ya muda. Sitaki ugomvi na mtu kwa sababu ninaamini hayuko mwana Kinondoni asiyejua umuhimu wa kwenda kupiga kura tarehe 17 na kumchagua Salum Mwalimu. Leo tarehe 20.
9 tuko kata ya Mzimuni. Tarehe 30 tuko Magomeni. Tarehe 31 tuko Mwananyamala. Tarehe 1 tuko Ndugumbi. Tarehe 2 tuko Magomeni. Tarehe 3 tunarudi tena Kijitonyama. Tarehe 4 Hananasi. Tarehe 5 tunafunga awamu ya kwanza Tandale pale. Kwa hiyo ninawaomba msiwe na shauku wala msiwe na waka, tuna muda wa kutosha wa kuzungumza kwa nini Salum Mwalimu. Nina muda wa kutosha kuja mbele yenu kwa unyenyekevu na heshima kubwa, kwa nini Salum Mwalimu. Na ninapozungumza ninajua sizungumzi na watu wa Kinondoni wa CHADEMA. Sizitafuti kura za CHADEMA peke yake, sizitafuti kura za watu wasiwe peke yao, sizitafuti kura za watu wa NCCR, NLD, sizitafuti kura za watu wa Chama cha Mapinduzi peke yao. Ninatafuta kura za watu wa Kinondoni kwa sababu nasimama mbele yenu kuomba utumishi wa Kinondoni. Mtu wa Chama cha Mapinduzi, ninakuomba kwa unyenyekevu mkubwa kura yako. Hatuendi kuchagua kiongozi wa chama, tunakwenda kuchagua mwakilishi makini bungeni. Wenzangu wa UKAWA, ninawaombeni kura kwa sababu ninajua tunakwenda kuchagua mtu atakayekwenda kutuzungumzia, tunakwenda kuchagua mtu atakayekuwa na uthubutu na ujasiri wa kusema Kinondoni tunahitaji barabara na si vinginevyo. Tunakwenda kuchagua mtu ambaye atakwenda bungeni atadai demokrasia, sio kwa faida ya upinzani peke yake, hata kwa faida ya Chama cha Mapinduzi wenyewe. Ninaomba utumishi wa kwenda kusimamia haki. Ninaomba utumishi wenu wa kwenda kusimamia maslahi yenu. Ninakuwa naomba kwenda kuomba kuwa utumishi wa kwenda kusimamia vilio vyenu. Ninajua tuna changamoto za afya. Ukiangalia Kinondoni leo ni Tandale, Mwananyamala na Kigogo pekee ndio wenye zahanati pekee kati ya kata 10. Ninajua kanuni na taratibu za afya na sheria tulizonazo zinasema kila kata iwe na zahanati. Ninajua uwezo wa kwenda kuziomba ninao, utayari wa kwenda kuziomba ninao, uthubutu wa kwenda kuziomba ninao, na njia pa kuanzia kwenda kuziomba zahanati Kinondoni ninao. Ninazungumza Kinondoni nikijua tuna changamoto ya akina mama na vijana, ajira. Ninajua hii mambo mengine hiyo, sijui sio Kinondoni, sijui wasio wapi, na waachia wao wenyewe waseme. Na nataka niwaambie, wanaoeneza sio Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi wameniahidi, Mwalimu, twende mbele mwaka huu kama tulivyofanya 2015, tuliungana watu wa Kinondoni, tunarudi kwako. Adui yetu sio Chama cha Mapinduzi, wala washikaji wale, wala sio adui yetu wale. Katika hili sio maadui zetu wale, wanaelewa Salum Mwalimu ni nani. Nilitumia kalamu yangu miaka 9 nikilitetea jeshi la polisi. Waseme sitafanya kazi hiyo, waseme. Nilipokuwa Channel 10, nadhani mnakumbuka kulikuwa kuna kipindi kinaitwa Polisi na Jamii. Uongo? Nilikuwa nazungumza maslahi ya machinga, nilikuwa nazungumza maslahi ya walimu. Mbunge wenu kama ninavyokwenda kuwa mbunge wa kila mmoja ndani ya Kinondoni. Ninajua Kinondoni tuna changamoto ya elimu, ninatambua kata ya Kinondoni haina shule, ninajua kila kata angalau inatakiwa kuwa na sekondari, ninajua na mipango Kinondoni iko, wananchi wako tayari, wanachotafuta ni kiunganishi, na kiunganishi mahali popote katika jimbo ni mbunge. Niko tayari kuwa kiunganishi, tujenge sekondari ya kata Kinondoni, tuhakikishe kila kata ndani ya katika jimbo la Kinondoni lina shule, kupunguza msongamano wa wanafunzi katika shule zetu. Mnajua, ninajua na wanajua uwezo huo ninao. Tuungane pamoja tupate mbunge Salum Mwalimu.
Kisha nimalizie dakika mbili, tusiwatafutie sababu, si ndio? Ninajua.